Naam, huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya tukio la beki Kelvin Yondani kutomshika mkono nahodha wake, namzungumzia Ibrahim Ajibu katika mtanange wa Simba dhidi ya Yanga lilioibua maneno mengi kwa mashabiki wa soka, lakini beki mkongwe huyo amefunguka hivi. Kelvin Yondani amefuta ukimya na kufungukia ishu yake ya kutopeana mkono na nahodha wake, namzungumzia Ibrahim. Hiyo ikiwa ni siku moja tangu iibuke taarifa za wachezaji hao kutokuwepo katika mahusiano mazuri baada ya kusambaa video ambayo inamuonyesha Yondani kakataa kumpa mkono Ajibu. Kitendo hicho kilitafsiriwa na wengi kuwa Yondani ana kinyongo na Ajibu baada ya kuvuliwa unahodha na mikoba yake kukabidhiwa kiungo huyo. Tukio hilo la aina yake lililotokea wakati Ajibu akiwatambulisha wachezaji wake kwa mgeni rasmi wakati Yanga ilipocheza mchezo wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na haya hapa ndio maneno ya Kelvin Yondani baada ya tukio hilo kuibua minong'ono mengi kwa mashabiki wa soka. Yondani amesema hakuna bifu lolote kati yake na Ajibu, huku akitaja uchochezi wa mashabiki ndio umesababisha minong'ono kuhusu tukio hilo. Yondani amedai kuwa hakumpa mkono Ajibu kama masihara tu, kwa kuwa sio utaratibu wanaoza kushikana mikono na wachezaji wakati akiwatambulisha. Na mnukuu alichokisema Kelvin Yondani: mimi na Ajibu ni mtu na kaka yake, na mara nyingi tumekuwa tukitaniana ndani na nje ya uwanja, na hilo tukio la mimi kukataa kumpa mkono Ajibu nilijua ni masihara ananiletea, ndio maana nikakataa kumpa mkono. Kelvin Yondani anaendelea kwa kusema kwa sababu Ajibu katika mechi zote za ligi kuu ambazo tumezicheza hajawahi kutupa mikono wachezaji. Yeye anaishia kututambulisha majina yetu kwa mgeni rasmi ndio anatupa mikono, hivyo nashangaa swala hilo linachukuliwa kama watu walivyochukulia. Kama ningekuwa na bifu au chuki na Ajibu basi nisingekuwa nampa ushauri, na sio huyo, wachezaji wengi wananifuata wakiomba ushauri kutoka kwangu kwa sababu ya ukongwe nilionao, wakati baadhi ambao wanaomba ushauri kwangu wakiwemo Mbwana Samatta, Simon Msuva na Abdi Banda. Hivyo niwaondoe hofu mashabiki wa Yanga katika hilo. Mimi sina ugomvi na Ajibu. Hayo ndo maneno ya Kelvin Yondani. Lakini Champion Jumatatu limtafuta Ajibu kuzungumzia swala hilo, lakini simu yake iliita bila kupokelewa. Lakini taarifa iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo haijathibitishwa kama ni ya Ajibu inamnukuu hivi: nahisi wenzangu walinishangaa kuwatambulisha kwa kuwashika mikono. Mara nyingi huwa hatufanyagi hivyo. Yondani ni kaka yangu na sio yeye peke yake, pia na Dante, namzungumzia Andrew Vincent. Yondani alisita na kuniambia hii mpya. Sina shida na kaka yangu huyu, sisi ni wadogo zake na mengi tunajifunza kutoka kwake. Mashabiki na wapenzi wa soka walikuwa wanasubiria kwa hamu maneno ya Kelvin Yondani. Yondani huyo hapo amefunguka kuwa hana bifu na nahodha wake, namzungumzia Ibrahim Ajibu. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure tu, maneno sport kwenda namba 15599, na hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Kumbuka Sports Head nambari 3 mgongoni, Esther Msofe ndio nilokuletea hii hapa. Asante na nikutakie wakati mwema.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Ehe.
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, work Suit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe, yani info@jhmsavage.co.tz.